Mbona au president wote wamekuja, Moi, Kibaki, Uhuru, hakuna mwenye ameai dharau huyo mama? Mbona ni Ruto peke yake? So mimi kitu nakwambia William Ruto, ukishindwa kugovern nchi, ukishindwa kudeliver ile manifesto uliambia wananchi, rudi tu kwa mwananchi umwambie, mimi nilikudanganya, mimi ni hustler, mimi nitakutesa, lakini sitafinyilia watu wenye hawana hatia. Mnipe time mimi nikule mshahara, nijienjoy, niwapore, niwaibie, mfinyiliwe na maisha na hakuna kitu nitawasaidia nayo. Wananchi hata watakuwa bitter, watakuwa najua imetoka kwa moyo wako that utawafinyilia. Lakini wewe mwananchi ametoka ameandamana, wewe unakuja unaekelea Mama Ngina. Mama Ngina amekosa pesa ya kununua unga? William Ruto, Mama Ngina amekwambia amekosa pesa ya token? Amekwambia amekosa pesa ya school fees? She is rich to even buy where you live. Alafu unakuja kutuambia hapa Mama Ngina anapanga maandamano. Anapanga maandamano, amekosa pesa ya nini? Ni nini huyu mama amekosa ndio apande maandamano? Maandamano inafanywa na Wakenya wote from all 47 tribes. Wale ambao wamefinyiliwa, wale ambao wana feel that it is an illegitimate government, wale watu ambao wana feel walidanganywa, wao ni mahustler, watu wa mboga, sijui watu wa mkokoteni, watu wa kuuza dawa za mende na kunguni, hao ndo wanaandamana, hao ndo wana feel that unawafinyilia. Do you imagine mtu alikuwa Githurai anauza dawa ya mende na kunguni, anadhani wewe uko the same class, na ukiingia pale in power utamchange life, alafu unarudi unakuja unatoa petroli from another price unaipeleka to 200 shillings, unakuja unatoa unga from 100 150 shillings unaipeleka to 260 shillings, alafu unarudi kutudanganya hapa kuna unga ya 170. Hiyo unga ya 170 kwa wapi? Ama inauzwa nini Sugoi? Mimi William Ruto nikuulize, unga wa 170 inauziwa bandits ama inauziwa wa Kenya? Juu mimi sijaiona hiyo unga 170. I go around all the supermarkets, unga ni 240, 260. Hiyo unga 170 inakwanga wapi?